Vijana na wanawake wa eneo la Embakasi Kusini wamenufaika na michango ya taulo za hedhi kutoka kwa wanachama wa UDA wakiongozwa na Wycliffe Wigara, huku wazazi wakishauriwa kuwatunza watoto wa kike ili kuepuka mimba za mapema miongoni mwa wasichana na hususan wakati wa sikukuu hii ndefu. Aidha, walihimizwa wanachama wengi wa UDA kuendelea na usajili ili kuchukua nafasi ya muda ulioongezwa kuweza kusajili watu wengi zaidi.
Bad. Hey, Angie. Hey, what is it? Angie, Angie, body. Shake your body. Angie, know you want.
Leo tumekuwa na siku ya wasichana wetu, a girl child, whereby we are going to empower them by free sanitary towels because of the challenges they are facing here in Embakasi South. Kwa wazazi, ningependa kuwasihi kwamba tuambie watoto wetu ukweli ndio waweze kuepukana na hii mambo ya early child pregnancy. Manake watoto wengi wanapotea because of temptation, na zingine ni zile kwamba hawajui njia ya kuepukana na hii maneno.
Lakini yale mafunzo watoto wetu wa vijana, the boy child has actually been forgotten, kwamba boy child wa sasa does not have the capacity kukuwa mwanaume katika jamii.
Sasa tumesema kama Mirina amejitokeza, tumuunge mkono pia, president aweze kukumbuka kwamba Embakasi South sasa tunatoka kwa mwavuli tukikuja pande ya UDA. Tafadhali msikilie Mirina mkono.
Na wakazi wa eneo la Kolongolo, wadi ya Keiyo.